Nukta ya tano ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katawadha udhu wake ndani ya qulaten, kisha akaenda kusali, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utaondokewa na matatizo, shida na mitihani, na utamshukuru Mola wako mlezi anayekufanyia mema. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota udhu usingizini, tunasema wudhuu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anatawadha udhu wake, lakini unatumia kutawadha kwa vitu visivyokubalika kupatia udhu, kama vile unatawadhia pombe, vitu kama hivyo yani. Basi au unatumia vyombo visivyokuwa